Tumeelewana wana wa Mungu? Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa sasa tukiangalia nitalijenga kanisa langu, tunaweza kudiscuss kwa sababu Yesu amesema langu. Ina maana tofauti na lilokuwepo. New Ecclesia, sema New Ecclesia. Na sisi nataka kuliangalia hii hilo. Tumeelewana tofauti ya hizi makanisa mawili? Eh? Good. Kwa hiyo aliuliza wanasema mimi nani? Wakaeleza they were not right. Sawa? So Yesu is not just a prophet. Hallelujah. Akawauliza na nyie mnasema mimi nani? Mstari wa 16 Petro anatoa nini? Jibu. Kwa Petro anatoa kitu kinachoitwa nini? Ufunuo wa Baba. Kristo ni mwana. Haleluya. Kristo ni nani? Ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaona hiyo neno aliye hai. Aliye hai. Yesu alitumia maneno hayo kufundisha Masadukayo ufufuo wa wafu. Haleluya. Haleluya. Akizungumza kwamba Mungu ni Mungu aliyo hai, akataja, asingesema mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ina maana kama Ibrahim, Isaka na Yakobo they were completely dead. Maana yake Mungu hana haja ya kuita Mungu wao kwa sababu hawapo tena. Kama anajiita Mungu wao, ina maana watafufuliwa. Actually, ina maana wana maisha kwa sababu waliamini. Sababu uzima wa milele haondolewi na kifo, si sawa? Kwa hiyo Mungu haachi kuwa Mungu wako baada ya kufa ukiwa umeamini. He's always your God. I like that. I like that. Kwa haoni shida kusema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu simply Ibrahim aliamini kwenye ahadi, Yakobo aliamini kwenye ahadi, Isaka aliamini kwenye ahadi katika Kristo. Aliamini kwenye ahadi. Kwa hiyo haachi kuitwa Mungu wao. Kwa kama walikufa wakiwa na uzima wa Mungu ndani yao, ina maana uhakika wa kufufuliwa upo. Haleluya. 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 Na Petro anaweka kwenye waraka wake vizuri ya kwamba nikiondoka katika maskani haya nitakuwa pamoja na Bwana. Ina maana mtu akifa katika Bwana hawi amekufa kabisa. Nimechanganya eh? Ina maana kuna kufa na kufa kweli. Kuna kudanja na kudanja lala. Yaani aliyekufa bila Mungu amepotea milele. You will never see him again. Ni dead, decayed, lost. Lakini mwamini ajapokufa katika mwili huu, ndio watu wanatumia hiyo lugha, anaishi bado. Paulo anasema, Petro, saa yangu ya kuondoka katika mwili huu umewadia. Bwana ameniambia saa yangu ya kuondoka mwili huu umewadia. Yaani kama vile inasema hivi, naondoka Tanzania nahamia Kenya. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Lakini Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu. Kwa nini? Aliyekufa bila Bwana kapotea. Hatuwezi kupotea sisi milele. Tuna sababu tunao uzima wa nini? Wa milele, ambao ni uzima wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Kwa anatumia sasa maneno juu ya mwamba huu ambao ndio ufunuo hapo juu, nitalijenga kanisa langu. Alafu anaongezea maneno milango ya kuzimu haitalishinda. So we can discuss haya mambo mawili. Moja, juu ya mwamba huu. Tumeelezea kidogo mwamba ni nani, si ndio eh? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sawa? Milango ya kuzimu haitalishinda. Maneno haya matatu ni ya nani? Hizi sentensi tatu, sio sentensi, hivi vipande vya sentensi vitatu ni vya muhimu sana. Moja, juu ya mwamba huu, andika, tutadiscuss. Pili, nitalijenga kanisa langu, tutadiscuss. Na tatu, milango ya kuzimu haitalishinda. Juu ya mwamba huu ni moja, nitalijenga kanisa langu ni pili, milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Ngoja nitakuonyesha mbele nataka kusema. Tumeelewana mpaka hapo? Tunaenda taratibu eh? Upon this rock, Kiingereza wanatumia upon this rock, juu ya mwamba huu. Unajua kwa nini watu wengi wanalazimishaga ionekane ya kwamba alikuwa anamaanisha Petro? Ni coincidence ya kwamba Petro na yeye anaitwa mwamba. Ni coincidence. Sababu mwamba pale rock ni Petrus. Na Petro anaitwa Petro. Kwa ni kama vile watu wanatafsiri ya kwamba Yesu alikosa maneno ya kusema akasema juu ya Petro, lakini akataka kusema Petro akasema mwamba.
Haleluya. Unajua maana ya Petro ni mwamba, eh? Sasa Yesu, sio kwamba Yesu alipata ufunuo wa Petro kwamba Petro nimefunuliwa kwamba wewe ni mwamba. No. No, ni coincidence. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu hajengi kanisa juu ya Petro. Haleluya. Haleluya. Does it make sense ya kwamba wewe umejengwa juu ya Petro? Okay, wewe ulizaliwa kwa kumwamini Petro? Ulizaliwa kwa kuamini nini? Eh? Kwamba Mungu alimfufua nani? Na Kristo anakaa wapi? Kwa hiyo hapo ndo umejengwa, si ndio? Ukafanyika kanisa la Mungu, si ndio? Kwa kanisa linajengwa kutokana na nini? Ufunuo huo wa ufufuo wa Kristo. Si sawa eh? Si sawa eh? Kwa huo ndo mwamba wetu, au sio? Kwa mwamba ulio imara ndo huo. Mwamba we kwako nime. Basi tuishie hapo kwanza. Tusije kuanza kutafsiri kwanza tenzi za watu. Kwa muktadha wa discussion haikuwa Petro au tabia ya Petro, bali ufunuo wa mwana wa Mungu. Si ni sawa eh? Kwa upon this rock maana yake nini? Kwa juu ya ufunuo huu mwamba wa mimi ni nani nitajenga kanisa langu. Kwa ufunuo wa Kristo ndio ujenzi wa kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa ufunuo gani? Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tumesha settle hiyo kesi eh? Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Namba 2, malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa kuna tatizo kusikia malango ya kuzimu. Sababu siku hizi tumetengeneza malango mengi, malango ya biashara, malango ya uchumi, malango, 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 malango. Na neno milango hata tulipendi. Tunapenda malango, tunapenda makubwa. Kwamba malango ni malango makubwa. Malango ya muda, malango ya saa 7, malango, malango, malango. Hey, leo tulibomoe malango kwanza haya. Kwa anasema the gates of hell, the gates of hell shall not prevail against it. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Neno hayatalishinda ni neno la Kigiriki katischeuo, ambayo maana yake ni to withstand, to overpower. Kwa lugha hizi kushinda nguvu au kuizuia. Katischeuo, ngoja nikuandikie K A T I S, alafu malizia neno chuo kama UDSM, IFM. Kwa katischeuo, unganisha hiyo neno moja. Katischeuo. Kwa kati s chuo. Imeandikwa eh? Kwa neno withstand maana yake kuizuia. Kwa kuishinda pale sio kwa sababu inapambana nayo. Kwa ondoa figa ya mapambano pale. Ondoa, fikiria ku overpower au ku withstand, kuizuia isitokee. Kwa Yesu anaposema malango ya kuzimu haitalishinda, anamaanisha malango ya kuzimu haitazuia ujenzi wa kanisa langu. Haleluya. Haleluya. Kwa haya sio maombi yetu leo. Malango yanayokuzuia biashara yako isifanikiwe. Huu ulikuwa ni unabii. Kumbuka, eyewitness account ni Yesu alikuwa anaongea mambo yatakayokuja baadaye. Si ndio? Yesu alikuwa anaongea mambo yatakayomtokea kwenye kufa na kufa kwake. Tutaangalia vizuri. Nitakuonyesha mistari. Angalia, shida ya watu ni neno kuzimu. Zamani niliona kitabu kimoja cha Biblia. Sijajua kwa nini walinipaga. Walitaka kuniharibu kabisa. Ukisoma, uchukue kitabu cha Biblia, kuna picha ya dunia imechorwa kwanza flat. Ina milima na mabonde. Alafu katikati kwenye hii ambayo kwenye geography tunaita core. The core of the earth. Unajua unatoka kwenye earth crust, alafu naenda mantle, alafu naenda the core. Pale kwenye core wametengeneza kitu cheusi. Alafu wakaita kuzimu. Kwa kila mtu anawaza kuzimu iko chini. Naona aibu, nijifunza uongo muda mrefu. Kwa ukiomba natuma moto kuzimu, kilichoko huku chini ni molten magma. In fact, shetani unafikiri yuko huku chini, yuko mtaani.
Kila siku ana operate kwenye mioyo ya watu na kwenye matendo ya watu anadhihirika. Kwa kama unawaza shetani huko chini, unapotuma fire kule chini, kinawaka huku juu. Kama ambavyo Mungu anakaa ndani yako, shetani anakaa pia ndani ya watu. Equation imeisha. Naitwa roho yule atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Anatenda lini? Sasa. Wapi? Ndani ya wana wa kuasi. So where is God working? In us. Where is the devil working? For those who are against the gospel, the devil is at work. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana tunapojituma kufanya kazi ya Baba, tunapoomba, tunaachilia nguvu ili kuishinda hiyo nguvu isifanye kazi katikati ya watu. Kadri watu wanapopokea Injili, tunanyang'anya hizo nguvu. Kwa Baba anafanya kazi kupitia sisi, kama ambavyo adui anafanya kazi kupitia watu. Kwa unapowaza shetani anakaa wapi? Fungua macho. Oh, yuko mtaani tele. Ukitaka kumuondoa mtaani, wahubirie watu nini? Injili. When the light of the gospel get in, the darkness of the enemy gets out. Hiyo ndo namna ya kumuondoa shetani. Ndio namna bora ya kumuondoa shetani kuhubiri Injili, sio kukemea mapepo. Sababu ukimkemea na hujamhubiri Injili, atarudi na kukaa. Na anarudi wakiwa saba. Kama kwa hiyo actually wewe ulichokifanya ni umefanya uhuni. Umefanya multiplication of demon, umemsaidia shetani. Kwa hiyo umefanya deliverance ya pepo mmoja leo, utafanya Jumapili ijayo ya 8. Kwa sababu ili umfukuze shetani ndani ya mtu, the gospel shall shine in his heart. Akisema ndio to the gospel, ana lose grip kwenye moyo wa huyo mtu. Huyo mtu anakuwa huru. Haleluya. Anakaliwa na nani? Roho wa Mungu. Umeelewa namna ya kumuondoa shetani? Sijasema tusikemee mapepo. No. Lakini ukiishia kwenye kukemea mapepo, Yesu anasema isije likakupata lilo baya kuliko hilo. Ina maana alimwambia nani? Yule mtu aliyefunguliwa macho. Ina lilo baya nini? Kutokumwamini Kristo. Maana alimwambia unajua mimi ni nani? Anasema unaamini? Anasema yes. Maana yake usipomwamini Yesu, unaweza kupata lilo baya kuliko atafunguliwa macho. Lilo baya maana yake nini? You have something more dangerous than kutokuwa na ugonjwa. Unbelief, kutokuamini ina shida kubwa kuliko hata kuponya ugonjwa. Ni afadhali ufe na ugonjwa ukiwa umemwamini Yesu kuliko ufe ukiwa mzima na hujamwamini Yesu. Hali yako ni mbaya zaidi. Umeelewa imani ni muhimu? Haleluya. Ndugu zangu, ndo maana tusishie tu kuwaombea watu wapone, tuhubirie Injili. Haleluya. Ndio maana Yesu akataka Injili, ishara hizi ziambatane na hao wanaoenda kuhubiri Injili, ili wanapowafungua macho ya mwilini wafungue na macho ya ndani. Haleluya. Wanapoponya magonjwa ya mwili waponywe na ugonjwa wa ndani. Wanapoondolewa na kilema kwenye mwili waondolewe na kilema kilichoko ndani. Haleluya. Ndio maana tunafanya ya kwanza kudemonstrate ya pili. Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? Tuko mpaka hapo. Kwa neno kuzimu sasa twende pale. Tuache na mapicha picha yaliyo kwenye vichwa vyetu juu ya kuzimu. Neno kuzimu sio neno zito. Ambao Kiingereza ametumia neno hell. Kigiriki hapa ametumia au neno Hades, Hades, Hades. Maana yake ni mahali pa wafu. Ngoja nikuulize, wafu wanakaa wapi? Imeisha hiyo. Unaona apostle uko serious. Neno kuzimu ni Kiingereza anatumia neno hell ambayo ni Kigiriki nini? Hades au Hades, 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 H A D E S, Hades. Maana yake ni mahali pa wafu, a place of dead. Ngoja nisema kwa lugha rahisi, Kiingereza kirahisi, grave. Nisema kwa Kiswahili rahisi, kaburini, kaburi. Kwa hiyo tunaweza tukawapeleka watu wengi kuzimu kwenye majeneza. Kwa hiyo kumbuka, niwafundisha dibaji huku. Kiswahili ni lahaja hii. Sawa? Lahaja. Sawa? Haleluya. Kwa kuna mahali kaburi linaitwa kuzimu. Shida tuliposoma sisi wa kaskazini, Ambao unajua Biblia ya kwanza haikuandikwa kwenye lahaja za kaskazini. Ya Kiswahili cha Kimvita na Kiunguja. Mnakumbuka eh? Ambayo ina maneno ambayo sisi tuliotoka kujichanganya huku bara hatukuwa tunatumia. Sawa? Haleluya. Haleluya. Kwa walipoona heads, walipoona hell, walipoona grave, wao wakaweka nini? Kuzimu. Haleluya. Na sisi tukatafuta kwa kuzimu itakuwa ni nini? Tukatengeneza ya kwetu. Lakini maana ya kuzimu ni lahaja yenye maana ya kaburi. Ili tupone na hiyo lahaja, ilibidi tucheki Kigiriki Hades, ambayo ni nini? A place of dead. Ukiambiwa mahali wanapowekwa wafu ni wapi? Kaburini. Haleluya. Imeisha eh? Kwa kuzimu ni wapi? Kaburini. Hiyo chini yako achana nayo, ni kaburini. Kwani kaburi inaweza kutenga juu, shida ni nini? Watu wanazikwa mwezini ndugu yangu, uko wapi? Kaburi ni kaburi tu. Sio lazima iwe chini. Haleluya. Naweza mimi nikaamuru nizikwe juu. Kwani kuna watu wengi wamezikwa na hawajazikwa chini? Mjui. Kuna watu wamezikwa na wako nyumbani. Wao kwenye vifuniko. Wamewekwa, wamechomwa, wakawekwa na nini? Wako nyumbani tu wengine. Wengine wakapeleka wakamwaga baharini. Sawa? Kuna viongozi waliokaushwa. Miili yao iko tu makumbusho. Kwa pale ni kaburi lake, au sio? Hey, a place of, hajasema a place of dead down. Sasa mahali pa wafu. Kama mahali pa wafu ni juu, chini, kwenye mti, ni mahali pa wafu. Hajasema mahali pa wafu ni mahali pa wafu.
So yuko kuzimu.
Eh?
Yuko kuzimu.
Kwa yuko kuzimu. Kwa makumbusho inaweza kaa kuzimu, sawa? Sasa ukitaka kuelewa tusome mbele, si ndio eh? Nasema kwa hiyo kwa mfano ukisoma Wakorintho wa kwanza 15:25, 15:55, Wakorintho wa kwanza 15:55. Neno pale lilotumika pale ni kama hili. Wakorintho wa kwanza 10 na mbona sasa nataka kuniambia unamaliza? Taongeza masaa mawili. 55 inasema hivi: ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi eh? Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Neno mauti pale ilikuwa inarifaa kaburi. Haleluya. Haleluya. Imetumika neno the same kama lile. Haleluya. Okay. Kwa hiyo tumeshakubaliana kwamba kuzimu ni kaburi. Okay. Kwa ukishaelewa hiyo, mistari inayofuata inakuwa mirahisi. Turudi Mathayo 16. Anasema malango ya kuzimu haitalishinda. Okay, nikisema malango ya kaburi haitalishinda ni sawa? Akili ishaanza kurudi eh? Kwamba Yesu alikuwa anawaza nini eh? Alikuwa anawaza kufa kwake, si ndio? Na kufufuka kwake, si ndio? Okay. Malango ya kaburi. Sasa malango ni nini? Hiyo ndio lugha nyingine pia. Sababu ametumia lugha zinazofanana. Chini anasema nami nitakupa wewe funguo. Kwa hiyo kuna gates au doors na kuna keys. Hizi ni nini? Mamlaka. Kwa hiyo milango yenyewe mamlaka ya kusema don't get in. Si ndio? Si ndio? Na funguo na yenyewe ni mamlaka ya kwamba I can get in and get out. Haleluya. Sumeelewa maana ya mamlaka eh? Kwa malango yenyewe ni mamlaka na funguo ni mamlaka. Lakini nagundua malango na funguo ni mamlaka ya aina mbili. Moja inazuia, mwingine inaruhusu. Si sawa? Ukikutana na mlango maana yake don't enter in. Si ndio? Ukiwa na funguo maana yake I'm entering in. Naomba nikuulize, kipi kenye nguvu kati ya malango na funguo? Umeelewa sasa eh? Umeelewa sasa eh? Ndio maana Petro anapotaja habari za Daudi, Akazungumza habari za Yesu, akasema Mungu akifungua uchungu wa mauti ili Kristo afufuke. Twende taratibu, nitakuonyesha. Haleluya. Haleluya. Kwa hizi zote ni nini? Authority. Lakini moja inaitwa gates of hell. Malango ya nini? Ya kuzimu au mamlaka ya kaburi. Sawa. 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 Ambayo ni nini? Mamlaka au nguvu ya nini? Mauti. Si sawa? Sababu kaburi haina mamlaka, tunazungumzia mauti. Twende taratibu. Tukisema nguvu ya kaburi tunazungumzia mauti. Sawa? Tukisema mtu yuko kaburini maana yake amekufa, si ndio? Kwa anao mauti, si ndio? Nikisema kaburi limeshindwa, maana yake nini? Mauti imeshindwa, si ni sawa? Good. Kwa hiyo sasa tukasema malango ya kuzimu, nikisema mamlaka ya mauti ni sawa. Malango ya kuzimu nikisema mamlaka ya mauti ni sawa, au nguvu ya mauti ni sawa. Mama yangu Masai, dada, do you get that? Umeelewa? Msimwangalie, niangalieni mimi. Twende taratibu. Tushaelewa malango ni mamlaka. Tushaelewa kaburi tuna equate na mauti. Sababu kaburi lipo kwa sababu mauti hapo. Si ndio? Aha. Kwa kaburi kama jengo halina nguvu. Lile kaburi lina mtu kwa sababu kuna mauti. Si ndio? Si ndio? Kwa tunaposema nguvu ya kaburi tunazungumzia nguvu ya mauti au mamlaka ya mauti. Good. Kwa anaposema na malango ya kuzimu haitalishinda, anasema ufufuo, ni sawa? Nikisema amesema atafufuka, nakuwa nimekosea? Nikisema atakuwa ameshinda mauti, wote tunasemaga Yesu ameshinda kifo na mauti, ni sawa? Ni sawa? Okay. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema habari za mambo yatakayomtokea baadaye. Si ndio? Si ndio? Tunajua amefanyika mwana wa Mungu lini? Kwa ufufuo, si ndio? Ah. Hii tunaifungua. Unajua kwa nini ni ngumu kuifungua? Kwa sababu kuna notes nyingi tunazifunga. Kuna vifundo kibao zimetiwa karibia kila sentensi na kifundo chake, kama sio vifundo vyake. Sasa kuzimu ilikuwa inatupa tabu, malango ilikuwa inatupa tabu. Twende taratibu eh. Ndio maana unaweza ukarudi nyumbani ukaamua kurudia kusikiliza ili eneo mara 3, 4, 5 mpaka useme ah, kumbe unakuwa umetubu kweli kweli. Haleluya. Ndio maana 19 anataja funguo. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunguliwa duniani, utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo angalia, akawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu ya kwamba yeye ndiye Kristo. Okay, hiyo kukataza nishafundisha. Sawa eh? Haleluya. Nitaka uone hiki kitu anachozungumza hapa. Kwa tayari hapa anazungumza mamlaka ya kufunga na nani? Na kufungua. Kwa hii funguo, okay. Tushasema Biblia ni literature eh? Kwa Yesu alipokuwa anamwambia Petro namna hiyo, nani mwenye funguo hapo? Wote hamna mwenye funguo. Hamna baba mwenye nyumba, baba mwenye gari. Yes, leta zote tu mtumishi wa Bwana. Mimi najaribisha tu. Kweli ya kufungulia malango ya kuzimu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia Petro, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote atakalofunga, alikuwa anamkabidhi hivi. Petro, nami nakupa wewe funguo. Petro alikuwa anafanya mkono hivi. Nataka imagine kama kwenye scenario hivi. Kwa Petro alielewa ya ni mamlaka, si ndio eh? Si ndio? Kwa Yesu hakumkabidhi Petro funguo namna hii. Jamani, nakupa funguo. Lolote unafungua. Kwa Petro alijua kuna mamlaka yanayotokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Tumeelewa eh? Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa funguo ni lugha ya nini? Mamlaka. Hiyo hatunaga shida. Kuna mtu mwenye shida hapo? Funguo ni alama ya mamlaka. Mamlaka ya gani?
Okay. Kwa ndo maana ametumia lugha ya malango na funguo. Kwa tushaelewa malango ni ya kuzimu, funguo ni ushindi dhidi ya nini? Kuzimu. Sawa? Okay. Kwa anaposema mauti, u wapi uchungu wako? Maana yake iko wapi mamlaka yako? Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kuna funguo au uwezo dhidi ya mamlaka yake. Wote tushaelewa chenye kinachoamuru kati ya ufunguo na kufuli, ufunguo na mlango. Actually mlango maana don't enter it, si ndio? Kwa hiyo funguo hauwezi kukataa mlango usifunguliwe, na mlango hauwezi kukataa ufunguo usifungue, si ndio? Ukikuta mlango ili uingie unawaza nini? Ufunguo, si ndio? Sawa. Kwa kati ya nguvu za mauti na nguvu ya ufufuo, kipi kina nguvu? Imeeleweka sasa eh? Imeeleweka sasa eh? Kwa Yesu anaposema na malango ya kuzimu haitalishinda, ina maana nguvu ya ufufuo ni kubwa kuliko nguvu ya mauti. Sawa? Sawa. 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 Ndio maana kanisa linazaliwa wapi? Ufufuo wa wafu. Ufufuo wa Yesu Kristo. Sawa. Mbona mmekasirika? Sawa? Au mnafanya lugha ya picha? Angalia, kwa malango ya kuzimu ni sawa sawa na nguvu ya mamlaka ya mauti. Si ndio? Eh? Ha. Kwa hiyo funguo ni nini? Mamlaka dhidi ya mamlaka ya mauti. Kwa hiyo malango ya kuzimu ni negative, funguo ni positive. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Bado eh? Okay. Usiwaze kaburini. Waza ufufuo wa Yesu Kristo. Nataka nikupe picha rahisi. Kipi kilichoshinda kingine? Ufufuo umeshinda mauti. Sawa. Sawa. Si ndio? Okay. Malango na funguo, kipi kina nguvu? Si ndio? Kwa sababu malango anasema don't enter au don't come out. Funguo zinasemaje? Here is a release. Si ndio? Ndio maana yake. Kwa kusema malango ya kuzimu haitalishinda, ina maana kuna mamlaka dhidi ya nguvu za kuzimu ambayo ni nini? Mauti. Sawa. Tumesema kaburi lipo kwa sababu kuna mauti. Kama mtu asipokufa, kaburi halijengwi. In fact, kwa hiyo utamaduni kama wa Kimasai, ukijenga kaburi, mtu alikuwa amezimia, ukajenga kaburi, maana imewatokea Wamasai mara nyingi. Maana kanisa nani, hospitali kwanza ni mbali, alafu mtu kafa, mmechimba haraka, mmechimba kwa sababu Wamasai hawataki maiti juu ya uso wa nchi. Wanaondoa faster. Nazungumzia Wamasai wale, sisi wengine kidogo tume advance. Tumekula wali umetuharibu. Wale wa ndani ambao wanakula nyama na kisusio na wanachunga porini, akifa mtu anaondolewa haraka au akimbie. Kwa hiyo akichimba kaburi alafu mtu amepiga chafya, inabidi tafute kitu cha kuzika. Sasa Wamasai wa mjini wale waliosogea Arusha mjini pale, wao wanazika mgomba badala yake. Kwa sababu kaburi ilikuwa inachimba kwa ajili ya nani? Mtu. Kwa wanaona hii laana, utafukiaje bila kitu? Kaburi linataka. Na hatuwezi kulifunga hivyo hivyo. Sijui Chagani mnafanyaje? Wanazika mbuzi? Ah.
Hospitali bwana.
Au?
Kuna hospitali tunapima kama wamekufa hawajafa.
Ah, sikapiga chafya. Wewe Mchaga mabibo kabisa. Angalia Waebrania 2:14. Hospitali. Hospitali jengewa lini jamani nyie? Sinawajua jamani, mbona kama mfanya kama nyie mmetangulia kuendelea kabla yetu. Sisi mlikuwa majirani zetu kabisa enzi zetu.
Okay. Angalia mauti inapozungumzwa na uzao mpya. Mstari wa 11, tuanze 11, nitasisitiza 14. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote watoka kwa mmoja. Kwa ajili hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Mnaona eh? Yeah. Akisema nitalihubiri jina lako katika ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Umeona kanisa eh? Okay. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama mimi nipo na hapa na watoto niliopewa na Mungu. Hapo ni lugha ya Zaburi akitabiri juu ya Yesu Kristo na uzao unaozaliwa nyuma yake ambao ni kanisa. Sawa? Kwa Yesu anaita nani? Ndugu zake. Kwa nini? Yesu kama alivyo zao kutoka mzaliwa wa kwanza kutoka kwa nchi au kufufua wafu, na sisi ni uzao huo huo. Sawa? Kwa anaita kati ya ndugu zangu. Sawa eh? Anasema basi 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Umeona eh? Umeona eh? Umeona? Umeona alivyoharibiwa Ibilisi kwa njia ya nini? Mauti. Ila Yesu angekufa na hajafufuka asingekuwa ameshinda. Kwa kumharibu maana yake amemu overpower yule ambaye alikuwa na nguvu dhidi yetu. Bwana asifiwe. Kwa yeye kufa na akafufuka. Kwa njia ya mauti amharibu yule ambaye alikuwa na nguvu za nini? Za mauti. Umeona eh? Nguvu za nini? Za mauti. Nguvu za nini? Za mauti. Nguvu za nini? Za mauti. Kwa Yesu kufa ni demonstration ya ushindi wake dhidi ya nguvu za mauti. Yesu kufa na kufufuka. Tuko mpaka hapa eh? Kwa sababu ametumia neno pale kuharibu. Kuharibu, amharibu, amharibu, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kuharibu pale ni neno kartageo, kartageo, to destroy, kartageo. K A R T A G E O, kartageo, ambayo maana yake ni to make no effect. Make no effect maana yake ifanye isiwe na nguvu. Maana yake amefanya mauti isiwe na nguvu. Sawa? Sababu ingekuwa na nguvu angebaki mautini. Lakini kwa sababu ameirender it powerless akafufuka. Haleluya. Kwa hii ni kusema mamlaka ya mauti na funguo za kuzimu na mauti ni kitu kimoja. Yeah. Mamlaka si ndio? Anazungumzia mamlaka ya mauti na funguo za kuzimu na mauti ni kitu kimoja. Haleluya. Sijazungumza dhidi, nimesema za maana yake za kuzimu na mauti au ni mamlaka ya mauti ni kitu kimoja. Haleluya. Haleluya. Angalia Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18. 1:18. 1:8, 1:18. Nimefungua Yohana jamani, baada ya Ufunuo Yohana. Shangaa sioni hapo. 17, nami nalipomwona alianguka miguuni pake kama aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho, naye na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa. Umeona? Na tazama ni hai hata tazama ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Umeona? Kwa anasema ninazo mamlaka za mauti na kuzimu. Kusema na mamlaka haina maana yeye ndiye anayesababisha. No. Kwa sababu anasema mimi ndio niliyekufa kisha nikafufuka. Kwa hiyo anasimama kama ushahidi ya kwamba kuzimu na mauti ziko rendered powerless. Hazina nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye Waebrania 2:12 tumemwona aliyekuwa na mamlaka ya mauti ni Ibilisi. Sawa? Shetani au Ibilisi anafanyeje kazi hiyo ya mamlaka au ya mamlaka ya mauti? Yaani yeye ana operate vipi? Dhambi inaanza kuwepo pale. Sema dhambi. Dhambi. Angalia kwenye Warumi 5:12. Turudi 5:12. Warumi 5:12. Warumi 5:12.
Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Umeona uhusiano wa dhambi na mauti eh? Kwa kati ya mauti na dhambi kipi kinatangulia? Dhambi. Kwa kama ibilisi ana operate mauti, anatumia nini? Dhambi. Kwa ushindi dhidi ya dhambi ni ushindi dhidi ya mauti. Sawa? Kwa tukisema Yesu ameshinda mauti, maana yake ni sawa kusema amechukua dhambi au ondoleo la dhambi. Sawa? Ina maana dhambi ndio weapon ya ibilisi kuleta mauti. Ndio maana Yesu ametuokoa kutoka kwenye dhambi. Halo? Halo? Mathayo 1:21 anasemaje? Mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa na nini? Kwa uokovu ni katika nini? Sawa? Sababu dhambi ndio inayoleta nini? Mauti. Hiyo ndo operation ya nani? Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Dhambi then mauti. Dhambi then mauti. Twende taratibu. Kwa tukirudi kwenye Wakorinto, tusome ile Wakorinto wa kwanza 15 ile 55 mpaka 57 sasa. Wakorinto wa kwanza 15 55, andika faster. Tuanze 55 55 mpaka 57. Anasema hivi: ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni? Nasoma mistari yangu peke yangu. Okay, wote mmefika Wakorinto wa kwanza 15, labda nimekimbia haraka. Maana mlikuwa mnaandika. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55 mpaka 57. Wote mmefika eh? 1 2 3 twende.
Wapi ewe mauti kushinda kwako?
Aha.
Wapi ewe mauti uchungu wako?
Aha. Aha.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Aha. Good. Nataka kwanza ubaki na hii. Uchungu wa mauti ni nini? Okay. Inafanana na Warumi 5:12. Kwa dhambi hiyo mauti. Si ndio? Uchungu wa dhambi ni nini? Mauti. Aha. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda wapi? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo actually kuna sehemu nyingine anasema mshahara wa dhambi ni nini? Si ndio? Okay. Kwa Yesu kufa ni sawa sana mtu aliyekula mshahara wa dhambi. Si ndio? Mbele yake anasema karama ya Mungu ni nini? Okay. Huo uzima wa milele ni kwa sababu ya nini? Zao la nini? La ufufuo. Kwa sababu ameshinda mauti ili atupe uzima wa milele. Ndio maana Paulo anamuita Yesu Petro kwenye Matendo ya Mitume 10, Mungu akamfanya yeye mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie nani? Yesu. Haleluya. Kwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kwa hiyo ni mwenye haki wa kwanza na mwenye mamlaka ya kuhesabia haki wote wanaoliamini jina lake. Jina lake maana yake nini? Kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki. Anatuhesabia haki. Mwambie mwenzako umeelewa kwanza hizo? Tuishie hapa kwa leo eh? Au tuendelee kidogo? Tuendelee au tuendelee zaidi? Chagua moja wapo, tuendelee au tuendelee zaidi? Unajua bado sijaenda kwenye nitalijenga kanisa jamani. Tunaishia hapa bila kujenga kanisa. Tukishia hapa tutapata shida wiki ijayo kuanzia mwanzo. Kwa ngoja tujenge kanisa, au sio? Haleluya. Mke wangu ameniangalia kwa jicho la upendo. Ushawishi huu. Bado muda. Bado muda. Haleluya. Haleluya. Kwa kufa kwa Yesu Kristo kulimnyang'anya shetani nguvu ya mauti dhidi yetu, si ndio? Wakolosai 2:14. Wakolosai 2:14. Tunaangalia namna kanisa lilivyojengwa, tupo? Sawa, 2:14 Wakolosai. Wakolosai iko nyuma ya Ufunuo, lakini ni mbele ya Wafilipi. 2:14. Mmeiona? Akiisha kuifuta hati Ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na udui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Umeona kufa kwake ilivyofanya kazi, eh? Haleluya. Maana unakumbuka kwenye 5:12 nguvu ya dhambi ni nini? Torati, eh? Haleluya. Nguvu ya dhambi ni nini? Torati. Nafikiri Korinto wa kwanza ile 15. Tusoma, si ndio? Sawa. Kwa habari ya ukichanganya Wakolosai 2:14 na Ufunuo 1:18 unapata nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni ushindi dhidi ya mauti. Sawa? Eh? Kama ni ushindi dhidi ya mauti, lazima iwe ushindi dhidi ya dhambi. Si ndio? Eh? Kama ni ushindi dhidi ya dhambi, ni ushindi dhidi ya Ibilisi. Eh? Kwa sababu nguvu zake zimekuwa rendered powerless. Kwa hiyo wewe haupambani na shetani. Wewe umemshinda shetani ukiwa ndani ya Kristo. Kwa ndani ya Kristo unapambanaje na shetani? Eh? Shetani, ondoa kwenye njia yangu na kukemea, usinifanye nitende dhambi tena. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Mkristo pambano lake ni kwenye ufahamu wake, kubaki katika uhalisia wa kile kilichofanyika katika Kristo. Ndio maana ya mafundisho. Mafundisho ndo namna bora ya kupigana hivi vita, ili tusimame katika kweli wakati wote. Tumeelewana mpaka hapo? Sema Yesu ameshinda na mimi nimeshinda ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, mauti haikuzuia kujengwa kwa kanisa lake, kwa sababu kanisa ni zao la ufufuo. Julius, nimekuchanganya? Nimeeleweka kabisa, eh? Kanisa ni nini? Zao la ufufuo. Ina maana Yesu asingefufuka, milango ya kuzimu ingekuwa imelishinda kanisa. Kwa ufufuo wa Yesu ni ushindi. Ni tangazo ya kwamba sasa tunao ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Hallelujah. I wish you can get this in your spirit right now. Like the best way I can do is to teach and pray for you. Hallelujah. Wote tunajua kanisa ni zao la ufufuo. Kama Yesu angekufa hajafufuka, ingekuwa dash. Angekuwa amekufa kama watu wengine wote. Angekuwa amekufa kama Lazaro, ambaye actually Lazaro alikufa akafufuka akafa tena. Yesu alikufa akafufuka na anadumu, anaishi milele. Na ushahidi ni kwamba anaishi ndani yetu. Maana yake kazi anaendelea kutenda. Ndio anasema yeye aniaminie mimi, anaamini kwamba nimekufa na kufufuka, si ndio? Kazi zifanyazo atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi, kwa sababu naenda kwa Baba. Kwenda kwa Baba ndio kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu pamoja na nani? Na sisi. Kwa hiyo ni kukaliwa na Kristo ndani yetu. Kwa mkono wa kuume wa Baba ni wapi? Ndani yetu. Shida na house inawasumbua. Mkono wa kuume sio mkono. Sio right hand. Ni power, authority. Where is the authority of God? In a believer. Sasa Mungu, mamlaka ya Mungu leo yako wapi? Ndani ya mwamini. Mungu akitaka kumwokoa mtu anafanya nini? Ananituma mimi. Mamlaka yake yako wapi? Ndani yangu. Haleluya. Akitaka kumponya mtu anafanya nini? Anishtua mimi. Naenda kuweka mkono. Kwa nini? Mamlaka ya Mungu yako nini? Ndani yangu. Mkono wa kuume wa Mungu ni ndani ya mwamini. The power of God in fullness reside in a believer. Haleluya. Hii inatakiwa ikae vizuri kwenye ufahamu wako na umeditate. Ndio maana kama tusipofanya bidii Ya kuhubiri injili, injili haitaenda mbele hata tukiimba yende mbele injili yo, yende mbele, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele. Inaendaje? Kwa sisi kuwapeleka, yende mbele. Tuandike hiyo verse kidogo ikae vizuri. Kwa nini? Mamlaka ya Mungu ni ndani ya muamini. Wewe nikushangaze, kama Mungu akitaka kufanya jambo duniani leo, anamconsult mtu anaitwa mwamini. Inasikitisha, eh? Sababu watu walikuwa wanatafuta Mungu akitaka anaweza tu akanyanyua mkono wake alafu akafanya manuva. Ungejua kama Mungu anafanya hivyo usingekuwa unaomba. Kama Mungu akitaka ananyanyua tu mkono wake. Why are we praying? We are praying because we are the powerhouse of God. Tunapoomba ndo tunao release hiyo nguvu. Kwa nini tunafanya uinjilisti? Kwa sababu maneno yetu ni Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tukinyamaza Mungu anaacha kusihi. Unaona inafanya kazi. Ndio maana mwamini ni mtu ambaye ana a burden of responsibilities of God. Nimesema Kiingereza kimekuwa kigumu. Oh, sasa burden ni nini jamani? Ukisema burden Kiswahili sijui inakuwaje. Kwa mwamini ni mtu ambaye amejawa na majukumu ya kimungu. Mungu amemwamini kiasi kwamba Mungu akitaka kufanya jambo anafanya ndani ya mwamini. Ndio maana nikasema hivi, ni rahisi kuwa mwamini ukawa mvivu. Ni ngumu, ni vibaya kuwa mwamini ukawa mvivu. Ukawa mvivu kuomba, ukawa mvivu kufanya uinjilisti, ukawa mvivu kufanya wanafunzi, ukawa mvivu kutoa, ukawa mvivu kufanya yote unayopaswa kufanya kama muumini. Kupenda. Unapokuwa mvivu kufanya mambo ambayo ni asili yako, unamzuia Mungu asidisplay. Haleluya. Haleluya. Sema Mungu hazuiliki. Akwambie ukahubiri usihubiri, utakuwa umemzuia. Sikiliza, sio weakness kwa Mungu kuwa trust wanadamu, ni power. Ni kuonyesha ya kwamba alichokitengeneza ni kitu cha thamani. Anaweza akasema nenda fanya kama mimi. Haleluya. Haleluya. It is power to be trusted by God. Hallelujah. It's power to be trusted by God. You don't, usimfikirie Mungu vibaya kwamba amekutrust wewe. No, feel good that is so nothing he can do without you. Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa amewajulisha watumishi wake. Haleluya. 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 Najua pale kuna neno manabii, sijasahau. Lakini manabii ni lugha ya Agano la Kale la utumishi. Sababu kwenye Agano la Kale mtu yeyote anaitwa nani? Mtumishi yeyote anaitwa nani? Nabii. Haleluya. Lakini kwenye Agano la Kale, Agano Jipya tukisema mtumishi ni mtumishi, si ndio? Tunaelewana mpaka hapo? Haleluya. Haleluya. Kwa ukisoma manabii wangu sio special people, ni ministers of the gospel, sisi. Haleluya. Kwa hiyo ndio lugha alikuwa anatumia Musa. Now see something here. Tumeshamalizana na maneno sehemu ngapi? Moja. Juu ya mwamba huu. Tushaelewa mwamba ni upi? Eh? Hapa mwamba sio Yesu, ni ufunuo wa Yesu. Mwamba ni Yesu, haleluya. Hapa ni ufunuo wa Yesu ni nani, sawa eh? Na malango ya kuzimu haitalishinda, tushajua maana yake. Maana yake ufufuo, si ndio? Iko seto eh? Alo. Juu ya mwamba huu, alafu anasema nitalijenga kanisa langu. Sasa tuangalie maana ya maneno nitalijenga. Neno nitalijenga ni neno la Kiingereza ambalo linasema I shall build, I build my church. Kubuild ni neno oikodomeo. Oikodomeo. Inatengenezwa maneno mawili, oiko na doma. Kidogo hiyo boma. Oiko na doma. O I K O, oiko, oikodomeo. Na doma. Oikodomeo hivyo hivyo oikodomeo. Na oiko na doma. Oiko ni nyumba, house, doma ni kujenga, to build. Kwa oikodomeo sio ujenzi unaoendelea kila siku. No. Ni kitu ambacho ni kama kujenga nyumba. Nikisema oikodomeo maana yake building, like building a house. Ukisema nimejenga nyumba maana yake imeisha.
Sawa? Kwa kanisa halijengwi kila siku. Kwa sababu neno oikodomeo ni tofauti na neno epi oikodomeo. Epi oikodomeo ni kazi inayoendelea kila wakati, lakini oikodomeo ni kazi iliyofanyika na kumalizika. Ni kama ujenzi wa nyumba. Haleluya. Ndio maana ujenzi, kwa mfano kunena kwa lugha ni epi oikodomeo. Kila tunaponena kwa lugha tunajijenga, ni kila kitu epi oikodomeo. Lakini oikodomeo maana yake ni a finished work. Kwa Yesu, ngoja niulize, kwa kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka ni ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo huu mstari ulitimia. Aliposema nitalijenga kanisa langu, tutaangalia hapo. Kwa hiyo ni once, ni kama kujenga nyumba. Angalia kwa zaidi, angalia Yohana 2:19. Yohana 2:19. Sasa tunaweza tukamaliza hapa. Yohana 2:19. Yohana iko nyuma ya Ufunuo wa Yohana. Yohana 2:19 inasema Yesu akajibu akaambia, livunjeni hekalu hili. Mnakumbuka historia? Nami katika siku tatu nitalisimamisha. Umeona? Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Umeona? Umeona kusimamisha katika siku tatu? Maana yake ndani ya siku tatu anamaliza, si ndio? Good. Lakini limejengwa ndani ya siku miaka 40. Sawa? Sawa. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Kwa wao walijua Yesu anamaanisha hekalu kweli. Haleluya. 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 Kwa hekalu la mwili wake ni nini? Kanisa. Haleluya. Tutaangalia. Kwa hiyo anasema mstari wa 21 ndio umetafsiri nini maana ya kujenga hekalu. Nini maana ya kujenga hekalu? Bwana asifiwe. Hekalu ni neno naos ambayo ina maana ni place to dwell au shrine. Shrine maana yake sehemu ambayo miungu inafanyiwa ibada. Na tunajua Yesu alikuwa anazungumza habari za kanisa ambalo ni mwili wake ambao ni sisi, si ndio? Halo. Sasa wanafunzi wake wamejuaje kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kanisa? Kwa sababu angalia anaposema mstari 21, lakini yeye alinena habari za mwili wake. Basi mstari 22, alipofufuka katika wafu. Mkumbuka ufufuo? Alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Kumbuka vitabu vya Injili vimeandikwa baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Ina maana walioandika back in the mind wanajua Yesu alimaanisha nini. Sawa? Ndio maana Yohana akaandika walikumbuka ya kwamba Yesu alimaanisha nini. Kwa hawakukumbuka wakati Yesu anasema. Walikumbuka baada ya Yesu kufufuka. Lakini mwandishi hapa anaandika kwa sababu anajua. Sio kama ameandika? Yaani kwa mfano nikisema hivi, mimi siku moja nitakuja kuwasha moto. Wewe hujaelewa anamaanisha nini. Alafu miaka 20 ijayo huo moto ukawaka. Nikakupa tafsiri, nilikuwa namaanisha injili itaenea Tanzania. Wewe ukiandika biography yangu utaandikaje? Autobiography utaandikaje? Utakumbuka kwamba alisema atakuja kuwasha moto. Kwenye mabano unaweza ukaweka mabano ukasema kumbe maana yake alimaanisha ya kwamba injili itakuja kuenea Tanzania. Umeelewa inafanya kazi? Kwa back in their mind wanapoandika wanajua wanachokiandika. Haleluya. Tuko mpaka hapo? Kwa hiyo umeshaelewa Yesu alimaanisha kujenga hekalu? Kwa okay. Tunajua kwamba hekalu ni kanisa. Si ndio? Au hekalu ni mahali pa ibada. Si ndio? Good. Tukisema wewe ni hekalu la Mungu tunakosea? Kwa sababu Wakorinto wa kwanza 3:16 iko wazi. Wakorinto wa kwanza 6:16 iko wazi. 19. 6:16 na 19. No, Wakorinto wa kwanza 6:19. Ngoja tuanze. Wakorinto wa kwanza 3:16, 6:19 hiyo Wakorinto wa kwanza, na Wakorinto wa pili 6:16. Zote ametaja hekalu ni mwili wake. Na mwili wake sio huo aliomtofyo tofyo.
Ni kanisa. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu amefufuka. Wanafunzi wake wakaelewa ya kwamba ujenzi aliokuwa anazungumza ni nini? Ni habari za ufufuo wake. Si ndio? Haleluya. Nimesema kwa sababu Yohana iliandikwa baadaye, si ndio? Angalia Luka 24, hebu tuende Luka 24 tuone. Mstari wa 44. Luka 24 mstari wa 44. Tutasoma 44 leo. Anasema hivi, 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Umeona eh? Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii, na ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. 46 anasemaje? Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa. Iliandikwaje? Kwamba Kristo na kufufuka. Siku ya ngapi? Okay. Kwa ujenzi wa kanisa uko wapi? Tumeelewana sasa? Tumeelewana sasa? Kwa Yesu anaposema nitalijenga kanisa langu, alikuwa anazungumzia nguvu ya ufufuo. Katika ufufuo watazaliwa watu wengi. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Ni nani ameandika mstari wa ngapi huo? Tutafute huo mstari. Mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi ni ngapi? Ni Ufunuo wa Yohana? Waebrania ngapi? Ah, wanafunzi wangu mnaniangusha. Warumi 8. Yes. Warumi 8:29 nasema hivi, maana yeye wale waliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwa na mfano wa mwana wake. Si unaona mfano wa mwana wake? Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu. Yeye nani? Yesu. Wakolosai 1:15 anasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Viumbe gani hapa? Mbuzi? Kondoo? No, kiumbe kipya, si ndio? Au kuumbwa katika Kristo, si ndio? Yes. Wakolosai 1:18 anasemaje? Naye ndiye kichwa cha mwili. Mwili, umeona mwili eh? Yaani cha kanisa. Umeona mwili wake aliokuwa na ujenga? Ni nini? Kanisa. Sawa? Sawa? Okay. Naye ni kichwa cha mwili, yaani kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kawa awe mtangulizi katika. Sauti yangu imebaki peke yangu. Eh? Awe mzaliwa wa kwanza katika ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Ufunuo 1:5, Ufunuo wa Yohana 1:5. Ufunuo wa Yohana 1:5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Umeona eh? Shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa walio na mkuu wa wafalme wa dunia, naye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Unafikiri wafalme wa dunia hapa ni wakina Obama? Bwana asifiwe. Kwa sababu tumefanyika. Unajua Petro wa kwanza 2:19 9 nasemaje? Naimbaga na wimbo kabisa. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kwa wafalme wanaozungumzia katika dunia hiyo, sio wafalme wa dunia yote. Kwa Yesu haongozi marais, tunaelewa? Yesu angekuwa mfalme wa wafalme hawa, maongozi angekuwa mazuri sana, mambo yote angekuwa sawa. Lakini wafalme wanaozungumzwa hapa ni nani? Waamini. Haleluya. Kwa Yesu kuwa mfalme wa wafalme haina maana yuko juu ya Mama Samia Suluhu Hassan, hayuko juu ya marais wengine wameanza kunitoka, Joe Biden. Kama Joe Biden sio mwamini, atafanya maamuzi kulingana na sera za Marekani, sawa, na hulka yake iliyotokana na ufahamu alionao, aidha juu ya Mungu au kinyume na Mungu. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Okay. Kwa namna nzuri ya kuombea uongozi ni nini? Kwa sababu maamuzi yake yanategemea Roho anayetenda kazi ndani yake.
Ninaombea kichwa cha Tanzania, yaani rais aongoze vizuri, ili iweje? Kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya nini? Lengo lake nini? Ili tuwe na utulivu, tukae katika ustahivu. Lengo lake ni nini? Injili hubiri kwa sababu anasema hivi, ambayo Mungu anataka watu wote wapate kuijua kweli. Kwa lengo la kuomba ni uombe nini? Utulivu. Ili nini? Tuhubiri zaidi. Nothing more, nothing less. Hatuogopi ili aweke nini inaitwaje? Uchumi uwe imara, tupate hela nyingi sana. Sio lengo letu la maombi hayo. Kwa hiyo nikwambie, hata hela isipokuwepo kwenye system, injili itahubiriwa tu. Injili haitegemei hela, inategemea nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana maamuzi ya injili hayataki angalie physical circumstances. Inaangalia direction ya roho ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Kwani sisi tunapangaga matukio yetu, tunapanga budget kulingana na hela, kiasi cha hela tunaweza kusanya? Nenda kaangalie. Sadaka zetu hazi reflect. Ukiangalia kusema hapa hapa. Lakini kambi zote zinafanyika na hela zinapatikana na zinatumika. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma siku moja ushuhuda wa nani, wa mama mmoja Kathryn Kuhlman. Kama sio Kathryn Kuhlman ni Maria Woodworth Etter. Mmoja wapo mtamkumbuka kama mmesoma God's Generals. Akasema Mungu alimwambia akafungue huduma sehemu kwenye nchi, mkoa ambao hajulikani. Alafu ilikuwa ngumu yeye kutii. Kwanza kulikuwa na Great Depression. Unajua Great Depression eh? Uchumi ulikuwa economic depression ilikuwa chini, si ndio eh? Kwa hiyo watu ukitaja hela, tunachanga kwenda kuhubiri mkoa unaofuata. Ngoma inabuma. Watu wanajua watakataa. Natural sense hiyo eh? Ni ufahamu wa kawaida wa kibinadamu. Mungu amekupa maagizo lakini una calculate. Sema lakini hii hapa Mungu kweli najua umenituma ila hem tuwe serious kidogo. Unaambia Mungu hebu angalia na wewe mazingira, usio unaamua tu ovyo ovyo. Unajua unaweza kumwambia Mungu hivyo? Unajua unaweza kumwambia Mungu hivyo? Kwani mitume shida yao ilikuwa nini? Unamwambia nenda Sauli kwa Sauli, anakuambia Mungu hauko serious. Huyo Sauli hapa alipo ana barua. Unamwambia ni chombo kitakatifu kwa ajili ya Bwana. Are you serious? Hapo kwenye maono yetu. Nikodemo, Petro anapata maono mara tatu anakataa, sema mara tatu. Anagoma, sema kugoma. Kwa hiyo ibidi ipigwe manufa mara tatu. Yaani usiku mmoja unaota ndoto moja mara ngapi? Actually ilikuwa usiku, ni mchana. Sasa akaambiwa nenda. Akapiga mahesabu. Mwishoni akasema kwani nikifa fresh si? Kwani vipi yani nini cha kupoteza? Nimeenda, nimetangazia watu kwamba tutakutana kwenye multipurpose hall. Ukumbi shingapi? Hauna hela. Lakini unaenda tu, una nauli tu mpaka wapi? Multipurpose hall. Unaenda anaenda akaingia kwenye redio. Umeona eh? Kapiga tangazo moja kwenye redio tu, alafu ule ukumbi ulijaa watu next day. Umeona eh? Umeona eh? Mahitaji yote ya kulipia redio, ya kulipia ule ukumbi yalipatikana yote kwenye Great Depression. Kwa hiyo hali ya kiuchumi haiamui injili inaenda umbali kiasi gani, hata kidogo. Ukiangalia hivyo, kuna mambo mengi yanayohusiana na injili utafanya. Kuna mambo mengi yanayohusiana na injili utafanya. Kuna maagizo ya kawaida ya kimungu utafuata. Utamzimisha roho mara nyingi sana. Sasa mara nyingi Mungu apige mahesabu ya circumstances ili akuagize. Kwa sababu yeye hawezi kuzuiliwa na circumstances. Ndivyo alivyo mtu wa rohoni. Haleluya.
Pale ambapo unapewa maagizo ya Injili, hutaki kucalculate na kusema kwa mazingira haya. When you have utterance, una maelekezo ya Roho, jifunze kutii. Bwana asifiwe. By the way, hata akiburugunyuka ni bora umetii. Kwa hiyo kutii ni bora. Haleluya. Kwa sababu kutii haina maana itaenda vizuri. Sio ukachukua ushuhuda ukaelekezwa na Roho pia ikabuma ukasema mbona apostle alisema ukitii Roho inatokea. Unaambiwa nenda Yerusalemu kahubiri Injili. Lakini unakamatwa unatiwa gerezani, au sio? Lakini ulifuata nini? Maagizo. Unasikia na mtu anakuita kwenye maono, njoo huku Makedonia, unaenda, unakamatwa njiani, unavunjikiwa na boti, lakini umetii. Kwa cha muhimu ni kutii. Haleluya. Haleluya. Furaha ya mwamini siku zote ni kutii maagizo ya Bwana wake. Sio kufanikiwa kwenye maagizo ya Bwana wake, ni kutii. Uaminifu ni kwenye nini? Kwenye kutii. Haleluya. Tumeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo jamani, nawaambia wale ambao hamtii, mtii. Sawa? Sawa. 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 Kwa hiyo tumeshaelewa kanisa limejengwa baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Ina tashwishi? Ina changamoto? Nani ameelewa mpaka hapo? Sasa tupate ushahidi wa maandiko alafu tuingie kwenye maombi. Tupate ushahidi wa maandiko. Nitalijenga kanisa langu. Nitajenga kanisa langu. Kwa Yesu aliwakumbusha yale yote aliyosema. Unaweza ukaangalia pia kwenye Marko 16:14. Marko 16:14. Yesu aliwakumbusha yote aliyosema. Tumesoma kwenye Luka 24 mstari 44. Tupige na Marko 16 mstari wa 14. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa akila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo, kwa kuwa hawakusadiki wale walipomwona katika wafu. Kwa aliwakemea kwa sababu hawakusadiki yale aliyowaambia tangu mwanzo. Kwa nini awakemea? Kwa sababu alishawafundisha, si ndio eh? Yeah. Kwa Yesu alifundisha sana habari za ufufuo wake kwenye vitabu vya Injili. Kwa lugha alizozitumia hizo hizo alifundisha habari za ufufuo wake. Unakumbuka alivyokamatwa na Petro? Alipomwambia nitakufa, siku hata nitafufuka. Akamwambia wewe acha mambo yako. Hakutaka kufa. Bwana asifiwe. Kwa Yesu aliwakumbusha yote tumesoma. Kwa mwili wa Kristo ni kanisa, si ndio eh? Ambao lilijengwa kwa zao la nini? La ufufuo. Wakorintho wa kwanza 12 12 hadi 18. Tunaenda kumaliza hapa. Wakorintho wa kwanza tutasoma kwa haraka. Niliahidi nitaongeza masaa mawili eh? Mstari wa 12, Wakorintho wa kwanza 12 12. 12 anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Umeona Kristo eh? Kristo mwili. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja. Umeona ubatizo hapa eh? Ni maji? Hapana, tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Yahudi au maana kuungamanishwa kwenye mwili wa Kristo, si ndio eh? Kwamba tu Wayahudi, tu Wayunani, ikiwa tu watumwa, ikiwa tu watu huru, na sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni mguu ukisema kwa mimi si mkono, kwa atumia mwili wa nje kuelezea mwili wa Kristo. Sawa, tumeelewa mpaka hapo eh? Angalia mstari wa 25. Mstari wa 25 hapo hapo anasema ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Kwa atumia mwili kuelezea kanisa. Sawa eh? Sawa. Mstari wa 25 27 anasema basi ninyi mmekuwa mwili wa na viungo kila mmoja peke yake. Umeona eh? Mmekuwa mwili wa nani? Good. Angalia Efeso 1. Waefeso 1 22 na 23. Waefeso 1 22 na 23. 22 na 23 Waefeso. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Umeona? Kanisa ambalo ndilo mwili. Good. Haleluya. Sawa. Mstari wa Waefeso 2:16. Efeso 2:16. Andika Waefeso 2:16. 16. Anasema akawapatanisha wote Wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Ametumia akapatanisha katika mwili ambaye ni nani? Kristo. Kanisa inaitwa mwili wa Kristo. Haleluya. Waefeso 4:4. Efeso 4:4. Mwili mmoja na roho mmoja kama mlivyoitwa katika tumaini mmoja la mwito wenu. Hapa anazungumzia mwili mmoja ambaye ni nani? Kristo, ambapo kanisa linapatikana ndani ya nini? Ya Kristo, huo mwili mmoja. Mstari wa 12 kwenye Waefeso 4:12, 12 anasema hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hilo ni nini? Kanisa. Sawa eh? 5:23. 5:23. Waefeso 5:23. 5:23. Anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo, angalia, kanisa limtiivyo Kristo, kanisa limtiivyo Kristo. Lakini angalia mstari wa 23 anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mwokozi wa mwili, mwili ni nani hapo? Kanisa, si ndio eh? Good. Kolosai 1:18 na 24. Kolosai 1:18. Kolosai 1:18. Anasema naye ndiye kichwa cha mwili. Umeona mwili? Yaani cha kanisa. Haleluya. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Kwa hiyo kanisa ni nini? Mwili wa nani? Kristo. Iko sawa mpaka hapo? Mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Umeona mwili na kanisa? Kanisa la Kristo ni mwili wa sawa. Kwa hiyo ninaposema nitalijenga kanisa langu, lilikuwa ni tarajio, ilikuwa ni unabii, ilikuwa ni mambo yajayo ambayo yalitimia katika ufufuo wa Yesu Kristo. Ni sawa eh? Ni sawa eh? Ni sawa eh? Ni sawa. Yeah, mkiongea ndo naelewa. Sawa? Angalia Waefeso 1, rudi Waefeso 1:19 hadi 23. Soma pale. Waefeso 1:19. Anasema hivi, na ubora wa kuwa uwezo wake ndani yetu tuamini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka. Kwa Kristo kuwa kichwa, amewekwa katika nini? Ufufuo. Haleluya. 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 Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili 9 na 10. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa waraka wa kwanza wa Petro ni nyuma ya Yohana eh? Nyuma ya waraka wa kwanza wa Yohana na mbele ya waraka wa Yakobo. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Umeona? Asemaje? Bali ninyi mmeshasawe.
Mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ehe. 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 10.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Ehe. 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 Haya mambo yametokea wapi? Katika ufufuo wa wafu, si ndio eh? Ndani yetu katika Kristo. Sawa. Kwa hawa watu ni watu gani wanaoitwa hivi? Ni waamini. Unajuaje ni waamini? Angalia waraka uliandikwa kwa watu gani. Angalia waraka wa kwanza hiyo wa Petro, rudi nyuma, mstari wa mlango wa kwanza, mstari wa 3, mlioitwa kutoka, called out of darkness. That's the church. Mlioitwa, waraka wa kwanza wa Petro 3. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza 3. Mlango wa kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana Yesu Kristo, ambaye kwa rehema, umeona rehema eh? Rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima katika kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Naomba niulize, kanisa limezaliwa lini? Kwa ufufuo. Kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu ndo kanisa lime. Mwambie mwenzako umezaliwa wapi? Mstari wa ngapi nimesoma huo? Waraka wa kwanza wa Petro 1:3. Mstari wa 18 twende 18 na 23. 18. Hapo hapo 1:18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo Kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu sio faa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwanakondoo asiye na ila. Damu ya thamani maana yake kifo cha Yesu, si ndio? Asiye na ila, asiye na waa, yaani okay. Naye amejulikana kwenu tangu zamani, kabla haijawekwa msingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani hizi kwa ajili yenu, ambaye kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu, aliyemfufua katika akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe katika Mungu. Mkiisha kujitakasa kwa roho zenu na kuitii kweli, hata kuifikiria upendano na ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Umeona eh? Hiyo ni zao la nini? Haleluya. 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 Aha. Kwa hiyo Yesu alisemaje sasa kwa Petro? Tunamalizia. Hii wiki ijayo tusianzie hapo. Sirudi nyuma jamani, natoa summary. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alisemaje kwa Petro? Tuta summarize. Ngoja niseme kisela. Kama anasema hivi, I say Mungu amekuonyesha jambo la ajabu sana yani. Amekuonyesha kitu kikubwa sana. Ameonyesha kwamba mimi ndio niliyesemwa na manabii kwenye Agano la Kale kwamba ni nani? Ni Kristo, si ndio eh? Kwa kujua hivyo nitakuonyesha jinsi nitakavyoshinda mauti. Ya kwamba kwa kushinda kwangu mauti nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe. Kwa tushaelewa kanisa limezaliwaje. Tushaelewa kanisa limezaliwaje. Kwa kabla hatujadili na mwenendo katika kanisa, tumeshajua kanisa ni zao la ufufuo wa Yesu Kristo. Sisi ni zao la ufufuo wa Yesu Kristo. Sisi ndio ujenzi wa Mungu. Sisi ndio kila ambacho Mungu amejenga kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kama Kristo ameshinda mauti, ina maana sisi tumeshinda mauti. Maana yake ndani yetu hakuna nguvu ya dhambi. Hakuna nguvu ya nini? Ya dhambi. Hakuna nguvu ya nini? Ya dhambi. Ndio maana msamaha wa dhambi inaitwa aphesis Kiebrania, Kigiriki. Aphesis, a release from bondage of sin. A release from bondage of sin. Aphesis ni A P H E S I S. Aphesis, a release from bondage of sin. Tumeondolewa katika utumwa wa dhambi. Na tumeondolewaje? Kwa Mungu mwenyewe kutoa sadaka iliyo ya thamani. Ndio maana ukombozi wetu ni sawasawa na masamaha ya dhambi. Ukombozi neno apolutrosis, ambayo ni the release. Namna tulivyokombolewa ni kwa kukombolewa. Namna tulivyosamehewa dhambi ni, anasema tumepokea aphesis, tumetolewa kwenye utumwa wa dhambi kwa ukombozi huo. Tumesamehewa dhambi, yaani kukombolewa. Apolutrosis. Maana yake kukombolewa ni release by a payment of a ransom. Ni kuachiliwa kwa kulipwa fidia. Tunaposema hakuna hatia juu ya mwenye dhambi ni kwa sababu fidia imelipwa juu ya hatia yake. Kwa mwenye haki ni mtu asiye na hatia mbele za Mungu. Hana kesi atakayojibu mahali popote. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule uliomfufua Yesu kutoka kwenye wafu imemweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo mwamini amewekwa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kanisa la Mungu limeshinda dhambi na mauti kwa sababu Kristo alipokuwa anasulubiwa, tulisulubiwa pamoja naye. Alipoteswa, tuliteswa pamoja naye. Alipokufa, tulikufa pamoja naye. Tulikufa pamoja naye. Alipofufuka, tumefufuka pamoja naye. Huo ndio ubatizo wa mauti yake, tunajiambatanisha naye. By identification, he died in my place, he rose in my place, so I rise with him. Kwa tumefufuka pamoja naye. Paulo anasema tuenende katika upya wa uzima. Upya wa uzima tuliopokea Kristo alipofufuka. So reality, Christ in me. Yesu yuko ndani yetu. Ina maana nikitazamwa, kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, ninaangalia huyu ndio ile aliyekufa.
Kwa sababu identity yangu sio yangu tena, bali ni Kristo. Paulo anasema sio mimi naishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Identity yangu sio yangu. Sema sio mimi naishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Kwa aliyesulubiwa ndo huyu hapa, aliyekufa ndo huyu hapa, aliyefufuka ndo huyu hapa, na naenenda katika upya uzima kwa sababu nimeshinda kifo na mauti. Kwa sababu identity yangu sio katika mimi, ni katika huyu aliyeshinda. Ndio maana tumeshinda na zaidi ya kushinda katika aliyetupenda. Tumehamishwa katika ufalme wa giza, tumeketishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeketishwa juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajalo. Simama kwa miguu yako, mtukuze Baba. Tumebadilishwa kabisa. We are not the normal beings. Sisi ni wale tulioitwa eklesia. Tumeitwa kutoka katikati ya wanadamu, tumeitwa katikati ya wenye dhambi, tumeitwa katika ufalme wa giza, tumelipiwa deni lote ili tuwe huru katika Kristo. Tumuishie yeye milele. Rake bale kazoso meke talibra hazete.